Nataka tuzungumze kitu kimoja hapa ambacho kimeenea sana kwa wingi na ukubwa sana, ambapo watu wanatangaziana vifo ambavyo havina ukweli wowote. So kuna habari hapa ambayo nimeletewa na nikaambiwa kwamba nitangaze kifo cha mwanadada ambaye ameweza kufariki nchini nchi ya Uarabuni, Saudi Arabia, na hivyo basi nitangaze rasmi ya kwamba yeyote anayemfahamu ajue huyo mwanadada ameweza kufariki, aweze kufuatilia ili mradi mwili wake uweze kuregeshwa nchini Kenya, kwa sababu amesema huyu mwanadada ametoka nchi ya Kenya. So habari ilikuja hivi, KG, kuna huyu mwanadada amepata ajali Saudi Arabia na ameaga dunia. So kama unamjua ama familia yake utangaze please, iko hivyo, sorry and rest in peace Neema. Alafu akiweka picha huyu mwanadada hapa, sijui kama yuko hai ama sijui kama amekufa kweli. Hakuna uthibitisho wote kama msichana amefariki, hakuna uthibitisho wote kama msichana yuko hai, hakuna uthibitisho ya kwamba ID ambayo imepeanwa hapa. Nimeletewa ID hapa ambayo ID inasoma ya kwamba ukiangalia ID nitaiweka pia hapa, utaiona hapo. Yes, ID inasoma ID number 33452798, that is the ID number. Alafu inasoma jina Neema Kazungu Jefwa, birthday it's 12th mwezi wa 12 1996. Ametoka sehemu za Kilifi, Kenya, Kikambala, ambacho it's very close to where I am at the moment, lakini mpaka sasa sina thibitisho yoyote ya kwamba mwanadada huyu ameweza kufariki. Lakini kitu ambacho kimenifanya nikaja hapa kwa kuzungumza swala hili ni ile ya kwamba tafadhalini, tunajua za kwamba kuna medias nyingi na kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanafuatilia kusambaza ujumbe. Tunajua kwamba kabisa mitandao ya kijamii imewekwa kwa tofauti tofauti kwa sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza ikiwa masuala mazima ya kuburudishana. Najua wazi kabisa wapo watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kuburudishana, ma TikTok, ma Facebook, ma hata WhatsApp pia vile vile ni mtandao wa kijamii ambao tunatumia kwa minajili ya kuburudishana. Na vile vile pia mitandao ya kijamii ipo kwa minajili ya kufahamishana, na moja ya kufahamishana ni vitu kama hivi ambapo inabidi tuvikemee, ama kipengele hicho cha kufahamishana tukikemee na tuseme ya kwamba ni lazima tujue na uhakika 100% kabla hatujasambaza ile habari ambayo tunataka kusambaza. Sijanarejelea tena, sijasema huyu mwanadada amefariki na sijasema yuko hai, mimi simjui, simtambui. Ni video, not video, sorry, ni picha na ID nimetumiwa. Sina uhakika ya kwamba ID hii ni ya mwanadada, kwa sababu hata ID, sura inayoonekana kwenye ID hii ni tofauti na sura ambayo ipo ambayo nimeiweka hapa. These are two different things. So mimi nikasema kwamba isiyo issue. Maybe it can be true, yes, maybe it's false. Kwa sababu baadaye nimeona hino picha pia imeweza kupostiwa kwenye Facebook na msichana fulani hapa ameweza kuipost kwenye Facebook ambayo nimeifuatilia pia kwa ukaribu sana, ambaye anajiita nani, msichana ameweza kuipost kwenye Facebook anajiita Man Mrabu. Man Mrabu ameweza kupost picha hino pamoja na hino ID kwenye Facebook, naye pia vile vile akasema kwamba hi guys, kuna huyu mwanadada amepata ajali Saudi Arabia na yeyote anayemfahamu kwao basi ajitokeleze. So unaona hiyo assurity ya kwamba unaweka picha kama hii na unaambia watu kwamba amefariki, wakati ipo sehemu maalum ambayo imewekwa kwa minajili ya kutangaza vifo vya wananchi ambao wameweza kufariki nchi ambayo sio ya kwao. And that's why we have embassy. Embassy kama ni embassy ya Kenya, Tanzania, Uganda, it's responsible kupata hizi habari na kuzichapisha rasmi hao wenyewe, na hawawezi kuchapisha hizi habari kama hawajapata familia yao. I don't think if an embassy inaweza ikaja ikachapisha habari na kusema kwamba tunatafuta wazazi wa huyu. It's their responsibility hao kama watu wa embassy kutafuta documents za huyu mwanadada, na once wakishazipata wafuatilie, wajue familia ya huyu mwanadada, wamfahamishe. Hata si lazima watu wangapi wamefariki Saudi Arabia. A lot of people have died in Saudi Arabia, I'm telling you, not only Saudi Arabia but in Gulf country. Kibao wa Kenya, kibao wa Tanzania, kibao wa Uganda, kibao wamefariki, lakini haimaanisha kwamba yeyote atakayefariki basi picha yake ianikwe kwenye mtandao iambiwe mtu fulani amefariki, wakati hauna uthibitisho wote. So kama hii kuna mixed reaction kwa sasa, kwa sababu nilipoanza kuangalia kwenye comment section ambapo ulikuwa inaenda almost 200 comments, watu wengine wanasema kwamba Neema anayezungumziwa si huyu, Neema anayezungumziwa alifariki sijui mwaka jana, Neema anayezungumziwa si huyu, sijui huyu mwenyewe msichana ambaye anaonekana hapa mwenyewe mpaka sasa hivi alie kwa sababu anasingiziwa mauti. So unaona ni vitu ambavyo mtu amekuja akavisema without confirmation, Without realizing that this is a real information, ama anasema kwa sababu, because we had some scenario last year ambapo kuna video na mapicha picha kadha wa kadha ambazo ziliweza kusambazwa kwa mitandao ya kijamii na ikasemekana, there's one friend of mine anaitwa Susan Chairlady, ikasemekana Susan Chairlady amefariki, and that is very close friend of mine, na nikampigia simu akawa yuko hai, and I was like, kwa nini watu wanasambaza hivi? Hata kama mtu unamchukia, mbona usitumie njia nyingine kumtreat? Mbona utumie njia nyingine kuumiza familia yake? Because this is like treat, unaumiza familia ya huyo mtu. Let me remind you that huyu ni mtu ako na watoto, labda we are not sure of it, but ni mtu ako na wazazi kama hawako hai, ni mtu ambaye amezungukwa na watu na jamii ambayo inamfahamu vizuri 100%. Ni mtu ambaye ni tegemezi kwa mtu mwingine nchini kule ambako ametoka, masehemu ambayo ametoka, kijijini, ni mjini, kokote kule. So endapo ikitokea kwamba umeenda mtangazia umauti, ujue kuna watu wengine ambao wakipatana na zile habari kabla hawaja confirm, unaweza hata ukaua mtu. I'm telling you, watu wangapi wamefariki baada ya kwamba wamepewa ujumbe ya kwamba mtu fulani amefariki ghafla ghafla? There's a way that mtu kama huyu ama familia wanafatwa, there is a correct way that wanafatwa, waelezewe ya kwamba kuna ajali imetokea, mwanadada wenu anaitwa hivi na hivi ameaga dunia, mwili wake uko hapa na hapa. At least mtu anaelezewa vizuri, anatambua kitu gani kinaendelea, lakini si kukurupukwa tu kuchukua picha unaweka kwenye mtandao, "Rest in peace. Whoever knows this guy, please get to understand that amepata ajali Saudi Arabia." So what? Umefaidika na nini? I don't know if it's about content, but this is something that lazima tuikemee na igeuke haraka wepesi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea na sio wanadada kutoka nchini Kenya, lakini wengi wenye hii tabia ni watu ambao wametoka Saudi Arabia, ambao wanaekeleana, wengine labda wamekosana kwa njia moja ama nyingine, wanachukua picha wanaziweka kwenye mtandao, kwenye Facebook, wakiambatanisha na ile nyimbo familia, sijui lala salama, vitu kama hivyo, wanaambatanisha hizo picha kwa Facebook na mwisho wa siku kuna create information ambayo sio ya ukweli. So ladies and gentlemen, utashuka kwenye comment section hapo uniambie kama umepata habari za huyu dada yetu, na utuambie either ni mzima, na kama ni mzima pia dada yangu aje basi pia vile vile aje anieleze ya kwamba ni mzima, niweze kuongea naye ili tuzidi kukashifu jambo hili, na kama kuna mtu ako na uhakika 100% pamoja na proofs za kuwa amefariki, basi pia vile vile asisite kuja pia kwa KG Chipande. Unaweza kwenda kwa TikTok pale KG Chipande utanipata, au ukienda kwenye Messenger Facebook pale pia KG Chipande utanipata, ili mradi tuweze kuzungumza moja kwa moja, ili tuje tufahamishe jamii na tufahamishe umma hapa kwa KG Chipande ya kwamba habari zilizokuwa zilitolewa jana ni za ukweli ama habari zilizotolewa jana ni za uongo, na mwenyewe ndo huyu na hichi ndicho anachokisema. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.